Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa milioni 549. Kwa kuangalia tu nimeziona milioni 549. Maana yake nini? Mnasimamia miradi vizuri, na kwa hiyo niwapongeze viongozi wote, niwapongeze wananchi wa maeneo haya na wote waliohusika kusimamia mradi huu. Mradi ni mzuri na umepatikana katika wakati na mahala ambapo panastahili sana. Kama watoto hawa wote 1800 walikuwa kwenye shule moja, ni dhahiri ilikuwa wanapata tabu sana, na kwamba utolewaji wa elimu na ujifunzaji wa watoto wetu ulikuwa katika mazingira magumu sana. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, toka ameingia madarakani amewekeza sana katika huduma za jamii. Anaboresha sana sekta ya elimu kama ambavyo shule hii mnaiona ni shule mpya, lakini na sekta nyingine za huduma kama afya na nyingine. Lakini pia amewekeza katika sekta nyingine za uzalishaji, kilimo, ufugaji, uvuvi na mambo mengi mengi ambayo mmeyasema, ikiwemo na miundombinu. Kwenye eneo la elimu, kwa kweli kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa sio rahisi kukuta shule ya msingi inayopewa fedha kiasi cha zaidi ya milioni 500 kama hivi 549, alafu ikajengwa shule mpya. Ni kwa kipindi kirefu sana tulikuwa hatujaona haya yakifanyika. Ni katika kipindi chake Mheshimiwa Rais cha miaka mitatu ameweza kutafuta fedha kokote anakotembea nje na ndani, kwa sababu haiba ya Mheshimiwa Rais wetu kokote anakoenda duniani anakubalika sana, na wadau wa maendeleo karibu wote wanamuunga mkono sana, na ndiyo maana tumeweza kutekeleza miradi katika sekta mbalimbali za huduma za jamii, lakini hata ile ya kimkakati ikiwemo ile mikubwa ambayo mnaisikia, ujenzi wa reli ya mwendokasi, uzalishaji wa umeme. Ni miradi mikubwa ambayo kama ni nchi nyingine zingitekeleza zingefilisika, lakini Tanzania tunaweza kwa sababu ya utashi wa viongozi na kwa sababu ya sifa, heshima na haiba za viongozi wetu, hususan Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa mwaka wa fedha 2023/2024, Halmashauri kupitia mradi wa EP4R Boost ilitekeleza mradi wenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 540,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi Komote iliyopo mtaa wa Nkende shuleni, kata ya Nkende, yenye jumla ya madarasa 14 ya wanafunzi wa elimu ya msingi na madarasa mawili ya mfano ya elimu ya awali. Jengo la utawala, matundu 22 ya vyoo kwa wanafunzi wote na matundu matatu kwa walimu. Shule hii ina jumla wanafunzi 855, wavulana 448 na wasichana 407 na walimu 20, walimu wa kiume ni 8 na walimu wa kike ni 12, ikiwa miongoni mwao walimu 6 ni walimu wa kujitolea. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mradi huu ulilenga kupunguza changamoto za msongamano wa wanafunzi katika shule mama ya Nkende iliyokuwa na jumla ya wanafunzi 1804 kwa takwimu za mwaka 2023 na kuwapatia huduma bora ya miundombinu na mazingira tulivu na wezeshi ya kutoa na kupata elimu. Faida za mradi: umepunguza changamoto ya wingi wa mrundikano wa wanafunzi katika shule ya msingi Nkende. Mradi huu umepunguza changamoto ya utoro kwa wanafunzi kwa kuwa wana madarasa na miundombinu bora na rafiki kwa wanafunzi kusoma.
Nataka nikwambie tu kwamba kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nkende tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoona ni vema aweze kutushushia fedha milioni 549 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kuanzia 0 mpaka 100%. Nataka nikwambie tu kwamba wananchi wa Nkende kwa maana ya kata tulipokea kwa furaha kubwa sana.
Kwa niaba yao pamoja na wao tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kiukweli tunamwombea heri. Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa diwani. Kabla ya ujenzi wa hii shule, kabla ya awamu ya sita kuingia, ilikuwa ikifika mwezi wa 11, 12, tunawabana hawa wananchi kuchanga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa ajili ya kuongeza madarasa mbalimbali. Kwa kweli tangu awamu ya sita ingia madarakani hakuna mwananchi anachangia.
Naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Nachukua fursa hii kutoa salamu za Mheshimiwa Kembaki, lakini pia kumshukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya ziara hii ya waziri ambaye pia ametutembelea katika mji wetu wa Tarime mjini na kufika katika shule ya Komote. Kwa kweli ni shule ambayo imejengwa kwa fedha nyingi na ambayo imepokea watoto wengi sana, ambayo pia imeweza kutusaidia kutoka kwenye shule ambayo ilikuwa ni shule jirani ambayo watoto wamehamishiwa mahala hapa. Ilikuwa ni kero kubwa sana, lakini kwa sasa hivi shule imejengwa. Tunashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Kembaki, tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuseme kwamba wanatarime wana imani na rais wetu, wana imani na rais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni pamoja na yale yote ambayo yamefanyika. Yapo mengi ambayo yamefanyika na ambayo yanaendelea. Mbali na hii shule, kuna shule nyingi tumezipokea na zimeleta matunda makubwa na shule zinaendelea.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.